Siku tatu tu baada ya kituo hiki kuripoti habari kuhusu shule ya msingi Songambele iliyopo Mererani wilaya ya Simanjiro yenye wanafunzi 1126 kusoma katika madarasa manne, kampuni ya uchimbaji madini ya Tanzanite One imetangaza kujenga madarasa 7 ili kuondoa uhaba wa madarasa katika shule hiyo. Tupate taarifa zaidi.
Mkurugenzi mwenza wa kampuni ya Tanzanite One Faisal Shaibaha amesema baada ya kuona kwenye vyombo vya habari shida ya madarasa katika shule hiyo, wameamua kujitokeza kujenga shule ya msingi Songambele na kusisitiza kuwa kampuni itahakikisha inamaliza ujenzi wa vyumba vyote 7 vinavyohitajika ndani ya miezi miwili, ambapo ujenzi huo unaanza mara moja.
Shule hii sidhani kama inaweza ikakarabatiwa. Ni vyema tuvunje kabisa na changamoto wa maji na vitu kama hivyo, lakini kwa upande wa budget au kwa upande wa vifaa vya ujenzi, sisi tuko imara na tumejipanga vizuri, hatutakuwa na uhaba huo.
Shule ya msingi Songambele inakabiliwa na changamoto ya miundombinu mibovu na chakavu, ukosefu wa maji na chakula kwa watoto kwa muda mrefu sasa, hali ambayo imekuwa ikichangia mdororo wa kitaaluma shuleni hapo.
Shule ina uhitaji wa vyumba vya madarasa 22 vilivyo rafiki katika ufundishaji na ujifunzaji ili kuondoa msongamano wa wanafunzi 100 na zaidi katika chumba kimoja.
Nafikiri vyombo vya habari vilikuja shuleni hapa, lakini leo tumeshukuru pia wamefika wenyewe moja kwa moja. Labda huenda kwa ujio huu hapa majengo yetu yanaweza kubadilika siku moja, kwa sababu ni siku nyingi kidogo majengo yetu yalibomoka sababu ya mafuriko haya.
Viongozi wa serikali wa wilaya Simanjiro nao wanatoa mapokeo ya jambo hili, huku katibu tawala wa wilaya hiyo Zuena Musa akitoa angalizo katika usimamizi wa ujenzi huo.
Na ninaamini kabisa kwenye wito huu wa kuhakikisha makampuni wanarudisha, tunasema fadhila kwa jamii ambayo wanashirikiana nayo. Leo wenzetu Tanzanite wamesema ngoja sisi tuwe mfano mkubwa ambapo na wengine waje waige hiki tunachokifanya.
Mimi ni wa saba, wenzangu wanaofuatia wasome shule nzuri sana na yenye madarasa ya kuvutia na vyumba vya madarasa viwe vikubwa ili tuweze kuenea.
Tangu Aprili 2013 shule ya msingi Songambele yenye wanafunzi 1126 imekuwa ikitumia vyumba vinne pekee vya madarasa baada ya vyumba vingine 11 kuharibiwa na mafuriko. Jamila Omar, Channel 10, Mererani, Simanjiro, Manyara.